Naam, zikiwa zimesalia siku chache kuelekea sherehe ya mahafali ya 27 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, nimefika ndani ya viunga vya chuo hicho ili kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wahitimu pamoja na wanafunzi wanaosalia ndani ya chuo hicho, lengo likiwa ni kutambua umuhimu wa ibada takatifu ikiwa ni sehemu ya mahafali ya chuo hicho. Na haya ndiyo maoni ya wanafunzi hao.
Ibada zile zinatusaidia sisi kama wanafunzi, kama wahitimu, wakati tunapoelekea majumbani, kwa sababu wale watumishi ambao wanakuwa wanatusomea neno wanatushauri vitu vingi sana na kutuasa kwamba tufanye nini tunapoelekea mtaani, yapi tujiepushe nayo, yapi tusiyafanye. Ni jambo ambalo linatusaidia sana. Kwa hiyo mimi naomba niwasihi wahitimu wenzangu waweze kuhakikisha kwamba wanahudhuria katika ibada ambayo itakuwepo siku ya Jumamosi kabla ya kuanza sherehe rasmi kabisa.
Kwa ukweli, kwa upande wangu mimi ninaona kuna umuhimu mkubwa sana siku ya mahafali, na nikukumbuka kabisa kwamba tulianza na Mungu tangu mwanzo hata wa masomo yetu. Tulimshirikisha Mungu tangu tunapoanza first year, na ni budi sana tumshirikishe Mungu pia tunapokwenda kumaliza. Haina maana kwamba tumsahau Mungu hata tunapokuwa na furaha, na ndiyo maana chuo kimeitenga siku hii muhimu iwe ni miongoni mwa mahafali, misa takatifu, tukimaanisha tunapaswa tuanze na Mungu, tumkabidhi Mungu mambo yetu ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Na sio hapo tu, tukumbuke kwamba tunapokuwa na hii roho ya ibada tutaenda nayo mbali, itatukumbusha kila siku ya maisha yetu. Kila tunapojaribu kufanya kazi au kufanya jambo, lazima tumshirikishe Mungu. Kwa hiyo ibada takatifu siku ya mahafali ni ya muhimu sana na inapaswa izingatiwe sana.
Naam, hayo ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali kutokea Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wakieleza ni kwa namna gani wanaona umuhimu wa kuweza kushiriki ibada ya misa takatifu iliyopo katika graduation ama mahafali hii ambayo inahitajika kufanyika tarehe 21 katika viwanja vya Raila Odinga. Jina langu ni Julius Julius, nikutakie wakati mwema, endelea kufuatilia SAUT Digital.